Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante. Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana tuweze kukuangazia taarifa ambazo zinahusu mechi ya kirafiki ambako asubuhi ya leo hii klabu ya Dar es Salaam Young Africa iliweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kiluvya FC ambako mpaka dakika 90 za mchezo zinakamilika, Dar es Salaam Young Africa iliweza kuibuka na ushindi wa goli 6-0. Kiluvya FC ikaweza kutoka kichwa chini bila kupoteza au bila kupata hata goli moja la kufutia machozi. Goli la kwanza likifungwa na Hafiz Konkoni akaweza kuingia kambani mara mbili, Kenedi Musonda akaingia kambani mara mbili, mpaka hapo zikawa goli 4. Faridi Musa kaifungia Dar es Salaam Young Africa goli la tano, huku Crispin Ngushi, mchezaji huyu ambaye mara zote hatujawahi kumuona katika mara nyingi katika michezo hii ya Dar es Salaam Young Africa, leo hii kocha akaweza kumpa nafasi na akaweza kuingia nyavuni akiandika goli la sita kwa Dar es Salaam Young Africa. Dakika 90 zinamalizika Young Africa 6 na huku Kiluvya FC ikiondoka kichwa chini bila kupata hata goli moja. Ukiangalia hii ilikuwa ni mechi ya kirafiki ambazo zinazidi kuendelea huko Avic Town ambako Dar es Salaam Young Africa wanaendelea kujifua kuweza kujiweka sawa na mchezo dhidi ya El Merreikh pale nchini Sudani ambako wataenda Rwanda kwenda kucheza mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika. Na ukitazama wachezaji ambao leo hii waliweza kuanza katika mchezo wa leo mapema kabisa zilionekana picha zikimuonesha rais wa Dar es Salaam Young Africa Engineer Hersi Said akihudhuria katika mchezo huo wa kirafiki mpaka dakika 90. Basi moja kwa moja Young Africa akaweza kuibuka na ushindi wa goli hizo 6. Kenedi Musonda tunaona mara zote amekuwa akifumania nyavu. Hafiz Konkoni ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele leo hii akaweza kuingia kambani mara mbili. Faridi Musa akacheza mchezo na akatupia nyavuni, huku Crispin Ngushi naye akiipa Dar es Salaam Young Africa dakika 90. Basi moja kwa moja mtambo au msale wa saa ukaweza kusoma saa 6 kamili na ngoma ikawa 6-0 dhidi ya timu hii ya Kiluvya FC. Na watani zao jadi kule nao waliweza kucheza mchezo dhidi ya Ngoma FC ya hapa jijini Dar es Salaam dakika 90, nao ngoma ikaenda 6-0. Kwa hivi leo timu zote za hapa jijini Dar es Salaam leo hii zimeweza kumgonga mtu goli 6-0. Haya ni maandalizi kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambako Yanga yeye ataenda Rwanda na Simba yeye ataenda kule nchini Zambia kuweza kucheza mchezo dhidi ya Power Dynamos ya kule nchini Zambia. Lakini kiwango cha Dar es Salaam Young Africa kinazidi kuimarika siku zote. Unaambiwa Young Africa kule ya Avic Town basi wanafanya balaa. Gamondi anafanya juu chini kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja kikosi chake kinakuwa imara, lakini kinakuwa kikosi tishio sana katika bara hili la Afrika, hasa ukiangalia the way ambavyo wanapata ushindi, lakini pia ukiangalia jinsi ambavyo timu yake inacheza, imekuwa ikicheza mchezo mzuri sana, lakini ukizingatia huu michezo ni michezo ya kirafiki, sio michezo ya kimishindano. Tuendelee kuweza kusubiri kuweza kuona nini ambacho kitaendelea kutokea katika michezo ambayo inazidi kuendelea, ambapo timu hizi zinajiweka imara, zinajiweka sawa kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja wanaibuka na ushindi kunako michezo mbalimbali, michezo ya kimashindano, lakini pia wanaendelea kujenga vikosi vyao kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa salama, lakini pia wanakuwa fresh kwenye hiyo michezo ambayo wanaenda kucheza. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada, endelea kuitazama Sanga TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment channel hii kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata zile taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani.
Kadi yako ya wanachama, alafu sauti ipo juu, bado moja, bado moja, inapatikana vipi hilo? Tusitegeane kutafuta furaha ya timu yetu. Tuliichagua Yanga wenyewe. Yaani hamna kitu mimi kiukweli kinanifanya nijisikie vibaya kama unakwenda kwenye press kama bwana kagusie kidogo na wanachama wajisajili. Hivi nyie muioni timu ipofikia sasa hivi? Yaani wewe kama hutaki kulipia ada yako ya wanachama, usapoti maendeleo ya klabu yako, unataka kufanywa nini sasa? Uongozi umejibana huu, umeenda kusajili top players kweli kweli, wachezaji wakubwa. Kesho na kesho kutwa, baada ya miezi mingapi hapa mnaanza kula bana. Yaani sisi Yanga tushakuwa wanyonge sasa. Yaani Yanga ushakuwa mnyonge, unaomba Mungu Max asicheze vizuri ili Waarabu wasimtake. Mambo ya wapi hayo? Yaani timu bana sasa Pacome anapocheza hivi watamchukua huyu. Lipia wanachama, klabu hiyo na hela abaki Pacome.
Wewe unakaa kijiweni kutwa unaleta mijadala kwenye magrupu ya WhatsApp. Huyu yao yao huyu sijui kama tadumu timu yetu. Tuombe tu Mungu. Mungu vipi sasa? Wewe ulipii wanachama 24,000 utaki kutoa. Wewe tu Mungu bana yao yao huyu. Sasa kwa hiyo acheze chini ya kiwango ili abaki. Hatuwezi kufikia huko. Hii timu inabidi ya compete na hao wanatuchukulia wachezaji wetu huko, sijui mapiramidi huko tu compete huko. Wale sio wanatuzidi kwenye nini sha? Financial tu, si ndio bwana? Na sisi Yanga ndio tuna nafasi, mashabiki wenyewe na wanachama kutengeneza msuli imara wa kiuchumi wa klabu yetu. Hapa mnaposikia sauti hii sasa hivi jamani, mimi nimepewa measure nyingi za kufanya, sio kwenye magrupu ya WhatsApp tuanze kutoana sijui nini, hatutakii kufika huko. Hizi burudani unazoshangilia za Yanga, hizi burudani gharama, ndugu zangu. Ji mtu kama la Stephane Aziz Ki lile mlitazama hivi hivi lile. Gharama lile jitu ukaa nalo. Signing fee yake inatisha, mshahara wake unatisha, bonus zao zinatisha. Aziz Ki anafika pale, anarudi hatua mbili, anapiga faulo. Wewe kwenye TV unaona mpira ka uchopu. Ule mpira una power. Yule mtu yuko vizuri. Kumiliki huyo mtu gharama kwelikweli, ndugu zanguni, sio utani. Sasa wewe unakaa zako mtaani, hutaki kulipia kadi yako ya wanachama, hutaki kulipia kadi yako ya shabiki 17,000, alafu unakuwa hodari. Tena ulivyokuwa huna aibu, unaona na grupu la WhatsApp Yanga Bomba. Yaani mtu alipii wanachama alafu anakuwa grupu admin kabisa Yanga burudani. Anaweka pale na mimba yake, haya jamani kesho Chamazi. Sasa huyu Yanga gani huyu? Tulishaambiana Yanga this time tunatambuana kwa kuwa wanachama. Na wanachama tushapewa mfumo, tuwe na kadi zetu zilipie. Haya, kuna watu hao wamelipia mwaka jana. Yaani kama Yanga ishaisha. Yaani mtu kalipia wanachama mwaka jana, mwaka huu amekunja 4. Eh bana, twende basi benki zipo karibu hizo hapo, nendeni mkajisajili. Yaani mtu mpaka tubembelezane. Yaani uongozi ulete kina Maxi, ulete kina Pacome, bado uje kubembeleze bana, sana nenda pale kwenye benki kalipie burudani. Hatuwezi kuwa Yanga namna hiyo jamani. Ni waombe mashabiki wa Young Africans. Sasa hivi kila mmoja amwambie mwenzake na sio kubembelezana. Bwana wewe unataka burudani ya Yanga. Hii timu sasa hivi tunakwenda kumechi na Al Merrikh hapa. Watu wanapiga hesabu, hii timu ikacheza nusu finali. Hii timu ina nguvu. Nilitoa takwimu siku moja pale nikawaambia last season mpaka tunacheza hatua ya finali ya CAF Confederation. Hii mlipata sio kama hii ni exclusive na hapa leo. Last season kutoka mechi ile ya Zalani, ukijumlisha zile mechi mpaka unafika mechi ya finali na Usma, bonus peke yake